Wenzetu vipi? Mbona ulivyotoka hapa ndo unavyorudi vitu vili tofauti?
Ni kawaida tu. Mbona sogea kwanza.
Kawaida?
Sogea tuongee.
Kawaida wakati mimi sijakuzoea ukiwa katika mazingira hayo.
Mke wangu, unajua leo nilipata bahati ya kukutana na mzee, yaani babangu mzazi. Na amenielekeza kila kitu kuhusiana na maisha yao yeye na mama yangu. Na nafikiri ndo alosababisha mimi nikawa kwenye hali hii.
Babako. Wewe si uliniambia hutaki kukutana na babako? Imekuwaje leo umeonana naye?
Ni kweli nilikwambia hivyo. Ila leo ndo kaniambia ukweli wote kuhusiana na wazazi wangu jinsi walivyokuwa wanaishi. Pia kanielekeza ukweli wote kuhusiana na ndugu yangu Moso.
Shemeji Moso. Kwani Shemeji Moso kimemkuta nini? Kuna tatizo?
Usijali mke wangu. Kilichonileta hapa nimekuja kukuaga. Kwa maana mimi naondoka. Sikwambii kwamba narudi leo au kesho. Ila cha msingi kuwa makini.
Sasa mume wangu, si unaona mimi umenikuta nafunga hapo mlango. Nilikuwa naenda zangu sokoni nikanunue mboga nipike tule. Sasa unaondokaje hivi? Unaondokaje bila kula?
Hapana. Mimi naondoka. Muda sina, muda umeniacha. Cha msingi kuwa makini.
Sasa mume wangu unaondoka jamani, mimi unaniachaje hivi?
Kweli mke wangu. Kuwa makini.
Sawa. Safari njema. Nawe pia uwe makini kwa uendako.
Sawa.
Hii familia, yaani hii familia ina matatizo. Huyu mtu alishaniambia hataki kuonana na babake, leo ameonana na babake. Mara sijui shemeji Moso, sijui ana nini, sijui nini. Yaani hata sielewi jamani.
Ah, dada Madudu. Eh, binti.
Abe.
Habari yako?
Nzuri, habari yako?
Safi kwema.
Kwema, niambie.
Madudu. Hakika wewe ni mwanamke mzuri sana. Hapa kijiji kizima hiki hakuna siku jua na wewe kama mzuri. Wewe kama mzuri. Unajua ni mzuri wewe. Eh? Alafu na lingine. Mimi ndio kukupenda Madudu. Eh? Unatakiwa uishi na mimi. Nikuweke ndani uwe mke wangu. Sawa? Na alafu nisahau. Kupendwa na mimi Mzee Matola mimi. Hiyo ni bahati. Hiyo ni lulu. Usipoteze bahati kama hii. Wenzako wanatafuta bahati kama hii msitu.
Wewe unichukue mimi. We mzee vipi, umetumwa?
Nimetumwa na moyo wangu. Kwa ninakupenda Madudu. Huwe mke wangu.
We mzee vipi? We mzee ulivyokuwa na mambo ya ovyo wewe hapa kijijini, kila mtu anakufahamu wewe, uchawi unao wewe, cheje unacho wewe, kila jambo baya unalo wewe hapa mtaani. We mzee vipi?
Wow. Wow. Karibu kwenye fahamu yangu ya mapenzi. Wow. Wow. Jamani, si mpaka tulazimishane vitu vingine nyinyi wenyewe mnajua jamani. Wow.
Mtukufu Malkia, huu ni ugeni wako.
Kumbuka himaya yenu na himaya yetu ina ugomvi mkubwa sana. Mmekuja kufuata nini hapa? Mnafikiri mtapata msaada wowote au mmekuja kuongeza matatizo?
Mtukufu Malkia, tunaomba utusaidie, maana siwezi kurudi tena kwenye himaya yangu. Kumbuka kakaangu ndo amefanya haya yote.
Hauna haja ya kunihadisia. Nilivyowaona tu nishajua kila kitu kilichowatokea. Sina msaada wowote wa kuwasaidia, naomba muondoke.
Mtukufu Malkia, kwa heshima yako tunaomba uwasaidie.
Unajua faida na hasara zake tukiwasaidia hawa?
Kumbuka walichokibeba kinaweza kukufanya ukawa na nguvu za kutosha na usiwezekane na kitu chochote chini ya jua.
Wapelekeni ndani, baadaye tufanye mpango wa tiba.
Sawa mtukufu.
Samahani ndugu yangu,
Bila samahani.
kama unavyoona hali ya ndugu yangu hapa, anaumwa sana na nimezunguka naye huko, lakini kila tunapozunguka bado hatujapata msaada, ila tukapata bahati ya kuelekezwa maeneo haya, tunaweza tukapata msaada. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba maelekezo kutoka kwako.
Kwenye himaya yetu hakuna mtaalamu anaweza kutibu mazezeta. Labda muende kwenye himaya nyingine huko. Himaya hii hakuna.
Basi sawa kaka, tunashukuru.
Sawa. Hawa watu mbona kama sio watu salama. Na moyo wangu unaniambia kabisa kwamba hawa watu sio watu wema kabisa. Cha kufanya, ngoja niwafuatilie nijue wapi wanaelekea. Maanake ugeni sijauzoea.